Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, karibu sana wewe mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha tiba cha DR Bwashary. DR Bwashary TV, unaweza kunipata YouTube channel yangu inaitwa DR Bwashary. Pia usisahau kusubscribe hii channel, kwa maana channel hii ni changa, inahitaji kusogezwa mbele zaidi. Lakini naam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuendelea kutupa uhai na afya ya kuendelea sisi kupambana na matatizo mbalimbali, ya kuendelea sisi mpaka leo kukusogezea darasa hili ambalo nimepanga kukusogezea. Na hapa mkononi kwangu leo nina kitabu ambacho kinaitwa Al-Majmuu fi Sa'atul Khabari, mjumuisho wa habari za saa. Kwa maana kuna habari za saa, ni kitabu hiki ni kitabu cha shikiri, ni kitabu cha kuangalia shida nini, tatizo nini, au tatizo linatokana na nini. Kwa maana utabiri uko aina nyingi. Kuna utabiri ambao haufai kabisa wa kumshirikisha Mwenyezi Mungu, lakini kuna utabiri ambao huwezi kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Na naam, na kitabu chenyewe ni kama hiki unachokiona, ni Majmuu fi Sa'atul Khabar. Kitabu hiki kina habari nzito kabisa. Kitabu hiki kinaweza kugundua wewe matatizo yako ambayo unayo mwilini mwako wewe mwenyewe pasi kuyajua. Unaweza kugundua matatizo mbalimbali ambayo yanakukabili, lakini kupitia kitabu hiki basi leo nitakufundisha ukurasa wa kwanza tu wa kitabu hiki. Naam, basi kitabu hiki kina sayari saba. Sayari kwa maana kwa Kiarabu ni Shamsi, Zuhura, Atardi, Qamar, Zohali, Mushtara, Mirikh. Naam, hizo sayari saba. Kwa maana sayari ndio zimebeba si nyota zetu. Kwa hiyo kupitia kitabu hiki basi unaweza ukatizama na ukajua tatizo ni nini ambalo linakusibu. Unatazamaje? Jinsi gani ya kutizama? Naam, endelea kunifuatilia basi nitakuelekeza jinsi ya kutizama kitabu hiki. Naam, kitabu hiki kina milango saba kutokana na sayari zake saba. Pia vile vile utachukua jina la mlengwa na jina la mama yake. Mlengwa kwa mfano mtu anaitwa labda Salum ni jina lake, alafu jina la mama yake anaitwa Amina. Kwa hiyo utachukua Salum alafu na Amina, utachukua namba zile za Kiarabu za zile hurufu, kila jina hurufu zake zile utachukua namba zake kwa Kiarabu, alafu zile namba utazijumlisha jina la mtoto na jina la mama mzazi, yani jina la mlengwa na la mama mzazi. Ukishajumlisha utagawanya mara saba kulingana na hii milango. Kuna njia nyingi za kugawanya. Njia rahisi ni unaweza ukatumia calculator, lakini kwa njia ambayo tumeizoea sisi unaweza kila jina pale katika hurufu, kila hurufu kaandika namba alafu ukagawanyia pale pale kwa saba. Yaani pale pale ukagawanya kwa saba, unagawanya ile namba mpaka ibaki saba au chini ya saba. Unagawanya mpaka unakuja unapata jibu. Kwa maana ukishagawanya labda kwa njia rahisi, umegawanya labda umepata 210. Unachukua 210 unagawanya kwa saba. 210 gawanya kwa saba unapata ngapi? Jibu utalipata yani unagawanya kwa saba mpaka upate namba ambayo iko chini ya saba. Ukipata saba kuja chini, kama ukipata saba basi ndio utaenda mlango wa saba kwenye kitabu hiki. Kama ukipata sita utaenda mlango wa sita, na kama ukipata moja utaenda mlango wa kwanza. Tuassume umepata moja au tukisie kwamba umepata mahesabu yako umepata moja, basi tutaenda kwenye mlango wa kwanza ambao unaitwa Shams. Tutaangalia na humu kuna mambo mengi, kuna majambo mengi, lakini tutaangalia labda mtu kaja ana matatizo, ana maradhi, anaumwa. Kwa hiyo tunataka tujue shida nini inamsumbua na huyu mtu na maradhi yake. Kwa hiyo tutaenda mlango wa kwanza upande wa maradhi. Tutaenda upande wa maradhi kama mnavyoona hapa maandishi. Kwa hiyo utafuata maelezo ambayo kuna yanahusu maradhi, utaangalia pale na utaanza kusoma. Kwa hiyo anasema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na ndogo ndogo. Wa in sa'alaka, ikiwa tunauliza anil maridhi, kuhusiana na ugonjwa, faqul, basi tunasema inna maradhahu min ainaini, hakika maradhi yake yanasababishwa na macho mawili, ainul jinni wa ainul insi, jicho la kijini na jicho la kibinadamu. Kivipi? Endelea kunifuatilia zaidi, utajua yaliyomo ndani ya kitabu hiki. Anasema wafihi yabusatu wa hararatu fi badanihi, hii inapelekea mwili kupoteza nguvu na kuchoka. Wayastadu maradhuhu fi rasi, na maradhi yanashamiri sana kwenye kichwa. Walalbu ila sakaini, na miguu kusha nguvu au vifundo hivi kwa kama vinakuita hivi. Na wajamii badanihi, na mwili mzima maradhi huwa yanashamiri, mwili mzima huwa unauma. Wadullu aidan ala anna maradhuhu yakunu maradhi, na inasemwa vile vile, inasemekana hakika maradhi haya Min madkhulul mulk wal fahar, sababu ya kupata maradhi haya ni kijicho, kwa maana kuna mtu ameweka kijicho ndio ya kusababisha maradhi haya. Wabihi hami wa sada fi rasi, na hii inapelekea sana kichwa kumuuma sana. Waja fi albadani, na maumivu ya mwili, mwili unakuwa unauma. Wakadha min nadharatani aljinni wal insi, na hii ni kuangaliwa kwa vitu viwili, ni jicho la kijini na la kibinadamu. Intaha min kataba al-adhkur. Lakini katika haya yameonyeshwa kwenye kitabu hiki cha Majmui fi Saatu al-Khabar. Lakini je, ni sahihi vilivyoelezwa humu na alivyokuwa navyo mgonjwa? Basi utamwangalia mgonjwa wako na utamuuliza, basi atakwambia kwamba yaliyoelezwa ni sahihi au si sahihi. Lakini vile vile kitabu hiki kina tiba, kina dawa nyingi sana. Kwa hiyo kuna upande vile vile jambo aliyokueleza ugonjwa huu atakueleza na tiba, atakwambia wa insa'alaka ani dawa, ukiwa tunauza dawa za kumtibu huyu mgonjwa. Naam, hii pia nitaleta kwa siku nyingine darasa lingine hivi hivi la kueleza tiba kwamba mtu akiwa na tatizo hili anatibiwa hivi, mtu akiwa na tatizo anatibiwa. Kwa hiyo huyu anasumbuliwa na upepo wa kijini. Kwa mgonjwa wa aina hii anasumbuliwa na upepo wa kijini. Sababu ya upepo huu wa kijini ni amesukumiwa kwa jicho, kwa maana mtu kamwekea kijicho ndivyo akamsukumia upepo huu. Naam, uendelee kunifuatilia katika madarasa yangu mbalimbali. Naam, mimi naitwa DR. Bwashary. Utanipata kupitia 0710649372. Kuna madarasa mengi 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 natamani kukufikishia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aendelee kutupa uhai na